Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, leo nimekuandalia makala ya afya ya matiti. Makinika kwa jina la Yesu, amen. Mungu ameumba matiti katika mwili wa mwanamke kwa mantiki tatu, kwa hoja tatu ambazo ninaenda kuzitaja muda si mrefu. Moja, mwanamke ni kampuni ya kuzalisha maziwa nchini Kenya. Kampuni hii mojawapo ya kampuni inaitwa KCC, Kenya Cooperative Creameries Limited. Nchi zinaitwa mother country na si father country, kwa sababu wanawake ndio wanaolisha taifa. Mtoto anapozaliwa mwanamke anamnyonyesha naturally. Mungu amemuumba mwanamke hivyo. Namba ya pili, matiti yako pale kwa sababu ya urembo. Pasipo matiti hakuna mwanaume atamuoa mwanamke, na ndiyo sababu ni kinaya ndoa ya jinsia moja. Utaoaje mwanaume ambaye kifua chake kinafanana na wewe? Ni uenda wazimu wa hali ya juu. Namba ya tatu ni chombo cha mahusiano ya mapenzi katika ndoa. Wimbo Ulio Bora 8 fungu la 8, Biblia inasema kwetu sisi tuna umbu mdogo wala hana maziwa, tumfanyeje umbu letu siku atakayeposwa? Na kama nilivyotaja kwamba leo hii nitaangazia makala ya afya ya matiti. Kuna tabia wameibuka nayo akina dada ambayo wanalazimisha matiti kusimama saa 6 kila wakati. Matiti yameumbwa ili yawe na inclination ya kushuka kidogo, yanalazimishwa. Na wengine wameenda wakanunua madawa ya kisasa, hata kama matiti yanachoka, yanalazimishwa kuendelea kusimama saa 6 until never. Mishipa inalazimika kuharibika. Na wengine ambao wanatumia madawa kuhakikisha kwamba matiti yanasimama saa 6, ninawaonya mapema kwamba mtakufa kwa kansa ya matiti. Visa vya kansa ya matiti vinaongezeka kwa kasi ya umeme. Na ninawaonya wanawake, na msije mkasema kwamba sikuwaambia. Mwili wako, Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 18 na hadi 20, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi hata kama unaweka sindilia, basi iweke kuhakikisha kwamba matiti yako hauyakazi na kuyabana ili uvutie wateja. Hapana, wewe ishi maisha yako, lakini pia usiyaachilie sana mpaka yakawa kama ndara tu. Ndara hapana. Yatengeneze tu, lakini pia usiumie, huwezi ukala urembo. Na kama hauko makini utakufa kwa kansa, utaacha wale ambao wamejiachilia wakiishi duniani. Mimi nimekuambia mapema. Ubarikiwe kwa makala haya kwa jina la Yesu. Makala mengine yatakujia, makala ya afya. Ubarikiwe kwa jina la Yesu unapofanya hivyo kwa ajili ya afya yako ya matiti. Leo nimezungumza na kizazi cha wanawake. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.